Bwenyenye wanapewa title alafu wanatoa wale maskwata kwa hizo mashamba. Naomba serikali ichunguze jambo hilo.
Naam, hujambo na karibu katika Mwangaza wa Kididi awamu ya saa 1. Jina langu ni Sara Nzilani. Rais William Ruto ametangaza kusitisha mazungumzo ya upatanishi yanayoendelea kati ya serikali ya Sudan Kusini na kundi la upinzani nchini humo. Katika taarifa yake mnamo Alhamisi, Rais Ruto amefichua kwamba alikutana na ujumbe wa upinzani kutoka Sudan Kusini na kwa ombi la serikali ya Sudan Kusini alikubali kusitisha kwa muda juhudi za upatanishi hadi Machi mwaka huu. Kulingana na Ruto, mapumziko ya muda yataruhusu mashauriano muhimu kufanyika ambayo yatasaidia kubaini hatua zinazofuata katika mchakato wa amani. Ujumbe wa upinzani uliongozwa na Jenerali Pagan Amum na wanachama wengine mashuhuri akiwemo Jenerali Paul Malong, Jenerali Stephen Buay, Jenerali Mario Lada na Bwana Lual Dau na Daktari Sirikon Hiteng.
Kididi FM kukuhabarisha na burudani.
Na muungano wa madaktari wa famasia na madaktari wa meno nchini Kenya, KMPDU, umetoa makataa ya siku 30 kwa serikali ili kusuluhisha mzozo unaoendelea ya mishahara ya wanafunzi wanaofanya kazi ndani au watakabiliwa na maandamano ya kitaifa kuanzia Machi 18 mwaka huu. Katibu mkuu wa KMPDU Daktari Davji Atellah anasema muungano huo hautakubali mijadala yoyote kuhusu kupunguzwa kwa mishahara, akisisitiza jukumu lao katika kuongeza mishahara ya madaktari. Aidha, alishtumu serikali kwa kutokuwa waaminifu na kuapa kuchukua hatua zozote zinazohitajika ikiwa ni pamoja na migomo ili kuhakikisha mkataba wa makubaliano ya pamoja ya CBA unazingatiwa. Daktari Atellah ameagiza madaktari kote nchini kujiandaa huku mikutano ikipangwa wiki ijayo na wadau wa afya kushughulikia suala hilo. Aidha, alifafanua kuwa tatizo sio kuwapandisha wanafunzi kazi bali ni kuhakikisha wanapata mishahara inayostahili, huku akionya kuwa kushindwa kuchukua hatua kutasababisha maandamano makubwa. Daktari Atellah pia amemkashifu waziri wa afya Deborah Barasa Jumanne kuhusu matamshi yake ya hivi majuzi kuhusu mishahara ya madaktari.
Kididi FM kukuhabarisha na burudani.
Na chama cha hospitali za kibinafsi za vijijini na mijini nchini RUPHA kimetangaza kusitisha huduma za mamlaka ya afya ya jamii SHA kuanzia Jumatano ijayo kwa sababu ya kuendelea kwa changamoto zilizopo. Akizungumza na waandishi wa habari siku ya leo, mwenyekiti wa chama hicho Daktari Brian Lishenga amesema changamoto zinazohusu mfumo huo mpya wa afya zimepuuzwa na kuhatarisha maisha ya wagonjwa. Ameongeza kuwa mtafaruku huo unatishia uhai wa vituo vya afya kutokana na utoaji wa huduma dhaifu. Aidha, Daktari Lishenga amedokeza kuwa asilimia 54 tu ya hospitali ambazo hazijatoa malipo kutoka kwa SHA, asilimia 89 ya vituo vimeripotiwa kufeli kwa lango la SHA na asilimia 83 ya hospitali zimeripotiwa ugumu mkubwa katika kuhakikisha ustawi wa wagonjwa kutokana na hitilafu za mfumo wa SHA.
Kididi FM kukuhabarisha na burudani.
Na mahakama kuu imepiga marufuku kufunguliwa mashtaka kwa mfanyi biashara Jimmy Wanjigi katika kesi ya umiliki wa silaha ikitaja kuwa ni ukiukaji wa katiba. Uamuzi huo umetolewa na Jaji Bahati Mwamuye unaashiria ushindi kwa Wanjigi ambaye amekuwa kwenye vita vya kisheria na serikali kuhusu mashtaka yanayohusiana na kumiliki silaha kinyume cha sheria. Aidha, kesi hiyo imetupiliwa mbali kwa madai kuwa walalamikiwa wameshindwa kufuata utaratibu unaofaa. Mahakama pia imetangaza kufutwa kwa cheti chake cha silaha kuwa ni batili. Hata hivyo, mahakama pia imeamua kwamba kufunguliwa mashtaka kwa wafanyikazi wa Wanjigi, Duncan Odhiambo na Calvin Ochieng ni kinyume cha katiba, kwani haki zao zilikiukwa sawa na matumizi mabaya ya mchakato wa mahakama. Aidha, mahakama imegundua kuwa mkurugenzi wa mashtaka DPP alitenda kinyume na katiba na kusababisha kusitishwa kwa kesi ya jinai dhidi yao.
DDFM kukuhabarisha na burudani.
Na maafisa wa upelelezi huko Mandera wamemkamata mkuu msaidizi wa eneo la kidogo cha umeme cha Bula, Yusuf Malim Isaac, kwa madai ya kuwezesha ugaidi na kuruhusu wageni haramu kupata vitambulisho vya Kenya. Kulingana na mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai, msimamizi huyo anasemekana kuhusishwa na washukiwa wawili wa ugaidi waliokamatwa hivi karibuni wanaotuhumiwa na kupanga utekaji nyara wa raia wa kigeni wanaofanya kazi katika eneo la ujenzi wa bomba la maji taka ndani ya kitongoji cha Mandera. Washukiwa wawili waliokamatwa Jumanne ni Isaac Mohamed Abdi na Nuru Yakub Ali.
DDFM kukuhabarisha na burudani.
Na katika rubaa za kimataifa ni kuwa zaidi ya wafungwa 300 wametoroka katika gereza moja kwenye jimbo la Tanganyika huko Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na kusababisha wasiwasi mkubwa wa raia. Wafungwa hao walitoroka katika gereza la Tanganyika wakati walipokuwa wakijiandaa kuingizwa kwenye vyumba vyao, ambapo baadhi yao walisikika wakilalamika kuwa waasi wa M23 wamewasili mjini Kalemie, swala lililozua tafrani katika gereza hilo. Wafungwa hao walitoroka kwa kuruka ukuta kabla ya lango kuu kufunguliwa. Askari magereza walifyatua risasi takriban dakika 20 na baadhi ya wafungwa wakasalia gerezani. Taarifa zinasema wafungwa 379 kati ya wafungwa 658 wameweza kutoroka.